Ugeni.
Eh,
Lazima tuahirishe kama ulivyoahirisha.
eh,
Jamani, msiondoke hata mmoja. Kidogo.
eh.
Pazuri sana hapa.
Ah, sema hivi huyu jamaa wale mtafuta wanampa nini?
Kumbe walianza inaonyesha kwamba acheni kuhangaika, maisha ya siasa uhangaiki. Kila neno la mtu unalofanya wewe pande na unapungua, pambana na hali yako. Hizi tofali nazo jamani, kama ni viwango, huyu aliyefyatua
Eh? Zimenyoka
Kama jiwe.
hii tofali natoka wapi? Ndio matofali, hata kama unashusha unabinua tipa.
tofali zuri kweli,
Ni ya wapi? Titie.
Mengi.
I say.
eh?
Okay.
Lakini pia na ustadi ya namna wanavyolijaza na namna ambavyo wana
Kama unajenga gorofa ukaweka zile nguzo afu ukafunga na haya sasa hivi. Kama ile gorofa ya Dodoma pale mjini karibu na nani? Karibu na makao makuu wamejenga kwa tofali hizo.
eh, eh.
Habari ya mchana. Ninaitwa Mwalimu Fredrick Giles, ni mkuu wa shule Kurunyemi Sekondari. Naomba nisome taarifa ya ujenzi wa vyoo matundu 8. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mkoa wa Kigoma, Halmashauri Wilaya ya Kasulu. Taarifa ya ujenzi wa vyoo matundu 8 shule ya sekondari Kurunyemi iliyojengwa katika kijiji cha Migunga, kata ya Kurugongo.
Leo ni kule kote nilikuwa naandika.
Shule hii ilisajiliwa kwa namba ya usajili S3691 na kuanza mwaka 2008. Kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 671, wavulana 350 na wasichana 321. Mapokezi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu, shule ya sekondari Kurunyemi ilipokea kiasi cha shilingi milioni 14,400,000 kutoka serikali kuu, ikiwa ni fedha za ujenzi wa vyoo matundu 8. Fedha iliingia katika akaunti ya shule ya sekondari Kurunyemi tarehe 15 mwezi wa 5 2024. Aidha, fedha hizi zilipokelewa kwa ajili ya ujenzi na sababu vifaa vyote vipo, vinabaki tu fundi walipata ile Ijumaa waliugua, mmoja wao aliugua wakaenda nyumbani, ila leo jioni wanarudi. Vifaa vyote vingine vipo, milango, rangi, kwa tuko kwenye hatua za finishing.
Kwa vipo na kila kitu umeshanunua, na kwa fedha yote complete
Kila kitu tumeshanunua, imetumika kulingana na mazingira ambayo
fundi utamlipa nini?
fundi tumeshamlipa, tunaendelea kumlipa fedha, yani ipo ya kumlipa, ni hakuna deni itakalobakia. Fundi atalipa fedha yake na vifaa vyote vya ujenzi tumenunua, na kilichobaki ni ukamilishaji. Kila kifaa chote kipo, ibaki ni kufix. Kama mafundi asingeugua miongoni mwao, manake wiki hii tunaelekea kumaliza. Leo jioni wanarudi.
Kwa hiyo kuna fedha bado ipo.
Fedha iliyobaki ni ya retention ya fundi
Shilingi ngapi?
kama 400,000.
Wewe unasema milioni 14,400,000 zote zimekamilika na zimetumika.
Zimekamilika kulingana na ukiangalia hesabu ya fundi, gharama ya fundi na malipo anaendelea kulipwa, inabaki retention kwa ajili ya kumlipa fundi.
Itatosha.
Ile fedha ya zuio baada ya malipo. Hiki ni choo cha wenye mahitaji maalum.
Kwani wavulana tu hapa,
Wavulana,
wasichana wanaenda
Ambapo hapa jingine pale ile wanamaliza tano kwa ili ziweze kucompare sasa hizi
tano,
Wasichana.
wasichana bado
wasichana bado.
iliyokuja ni vyoo
ni wavulana.
Hali ngumu ipo kwa wavulana, hali ngumu kwa wavulana.
wavulana.
Sehemu ya wasichana wao huduma wana
Yale kule wasichana.
Mashimo yako wapi? Mashimo yako wapi?
Shimo liko nyuma.
Shimo liko nyuma, sinki liko nyuma.
Wazee vipi? Mambo yanaenda?
Hapa bado kujenga
imejaa maji.
kufanya
Maji yamepanda, ile water table imenani.
Mpaka lini sasa itakiwa imekamilika?
Leo jioni wanarudi mafundi.
Kwa hiyo leo eh.
Kufikia mpaka Jumamosi, Jumamosi kazi imeshakamilika, sababu kazi iliyobaki hapa ni ya kama mnaona bado tushaka masinki tumesha seti. Kwa kama juzi wangefanya kazi na leo, sababu leo ndio wanarudi tena. Nadhani kesho tunaendelea na seti ya Temba.
Ya sakafu na rangi.
Humu mnaweka mfumo wa maji. Kuna mfumo wa maji.
Hapana,
Kwa nini?
Sababu gharama ya
Sasa kwa nini vyoo vinakuwa vina maji?
Itakuwa tabu sasa.
Mnaweka
Huwa tunatumia kulingana na mazingira kwa kidogo, tunatumia hivi ya kawaida kuweka majaba. Kama tulivyojenga hapa sasa, tulijengea sink tunajazaga maji mle. Tunatumia tu maji ya kawaida.
Nafikiri
Bado skrini ni
Kama hiyo mtajenga kwa kipato cha kwenu au mtafanyaje?
Hiyo tunanunua vifaa vya maji. Huwa tuna kifungu cha vyombo vya matumizi ya shule. Kwa mradi ukikamilika, tunanunua majaba yale makubwa kwa wasichana yapo. Jaza maji asubuhi wanafanya usafi. Jaza maji. Muda mwingine tunaweza tukajibana, kama hivyo tunakuwa tunavuna maji ya mvua. Kwa anaingia mtoto anaingia chooni anachota. Hapa kwa hatua ya kwanza tunanunua majaba yale makubwa.
Shule tu au wao wanaenda kula
Ndio. Tumekaa kikao wiki iliyopita na wazazi, panga mwezi wa tatu tutaanza. Ila mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa na program.
sasa mitihani peke yake?
Shule nzima. Mwaka 2022 tulikuwa na program. Hii Januari tujaanza, tunaanza mwezi wa tatu kula chakula. Wanasubiri kwanza wavune mahindi na maharage. Sasa hivi ni msimu mgumu, lazima tunaenda nao. Kwa kikao tukifika pia mwafaka. Wasubiri kwanza wavune, wakusanye mahindi. Sasa hivi tunatoka saa 8. Unaona sasa hivi kwa naenda
Shule yenyewe ina kianzio cha kiasi gani?
Tumelima heka 4 za mahindi. Sasa tunatarajia kulima heka 3 za alizeti.
Mimi nadhani kwa milioni 14,400,000 na mradi ulivyo, kama mna kila kitu, mmebakiza finishing, nadhani mko sawa.
Vifaa vyote vipo, milango, kila kitu kipo.
Ni tofauti na kule Asante Nyerere milioni 20 na tofauti na nini.
Pigana hata makofi kwa hapa angalau. Pigana hata makofi. Yaani wa kwanza ni wa kama sio wa kwanza ni wa pili.
Eh?
Mradi wa pili.
Eh?
Mradi wa pili.
Anasema anaomba tumpigie makofi
Yaani angalau hata hizi.
Pigeni makofi
Kwa hizo pongezi ulizotupa.
ili
walau
Eh.
apate.
kwa kaka mkuu.
Baadaye kule tulishaanza kunyong'onyea tukasema mpaka tumalize tutakuwa mbali.
Wapi?
Angalau hata umetusikia mwenyekiti. Jamani makofi tena.
Ngojeni niwaambie mkurugenzi. Yaani kitu kizuri wala hautumii nguvu kubwa kubwa kuomba makofi. Yaani utakiona tu. Unajua hapa utoe gharama ya fundi, utoe gharama ya ujenzi, lazima kabisa utaona hii fedha ipo. Lakini tuje hapa, milango hauna, masinki hauna, shimo haujachimba wala kufanya chochote, alafu fedha imeisha. Sasa kwambia kwa wewe mwenyewe hutaki makofi.
Makofi manake makofi. Value for money.
Na wala hatupo hapa tu kwa sababu ya kukosoa, na sisi wenyewe tuko hapa ili tukawaambie wananchi kitu gani kimefanyika. Umeona? Na sina imani kama leo kuna sehemu ambayo tumeona shida. Shida tumeiona leo ni kwenye taarifa,
Na kuna na
kwenye kupangilia taarifa kule Makere. Lakini hela nyingine ambayo ni ile ambayo mlilipa kabla ya kazi.
Ile hakuna kazi
Sasa leo kazi sasa na tena tuwape makofi.
ile wacheka.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa vitu vikiwa vizuri, kila mtu anaona kwamba hiki Hiki ni kizuri. Na hili ni bora pia itafsirike hivyo kwamba bana, watu wakifanya vizuri, sisi wenyewe kama chama chenye serikali tunaona raha. Kwa sababu hapa ikitokea shida hapa, mpinzani wetu siku akisimama hapa mwezi wa 10 atasema nendeni kama muamini wizi wa CCM, nendeni choo cha Kurunyemi mkaone.
Nini mbele ya kaone
Nyie hapo mmejenga hampo, sisi tunaitwa wezi wakati huo.
kaone ya Mgombe pale
Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba nenda pale Mgombe, lazima na sisi tukisimama pale tunaenda kuambia njoni muone CCM ilivyofanya, na mpinzani pale hana hoja, na akiwa na hoja tunawaambia huyo hakuna anachojua, ndio maana anazungumzia hilo.
ya kisasa.
Kwa sisi wenyewe tuna uwezo wa kuwa na majibu. Ni rahisi kutumia nguvu ndogo kutetea ukweli, uongo unatumia nguvu kubwa kuutetea, na kipindi unafeli. Kwa hiyo kazi nzuri, kazi nzuri ukweli.
Kikubwa pia mwenyekiti, utunzaji wa kumbukumbu. Tumekuja hapa inaongea hivi na mradi umekamilika kwa hivi. Ukija awamu nyingine kuna kitu hakikukamilika, unasema pale tulisahau, yaani hiki kilikuwa hakijaja na hapana.
Unakuta nyingi
Consistency ni muhimu.
hapa mwalimu ametuonyesha kama mradi umeshakamilika kwa 100%, lakini sio 100.
Ndio tafsiri yake.
Sijui kama mnaona tunachokizungumza.